Kinyago vipi?
Shwari kama kawaida, niko vizuri.
Freshi? Makundi unayaona?
Mapema kabisa, tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana.
Watu wanasema mpata mchekea, lakini mle kuna CS Constantine. Ama bwana wanapiga kuliko mnavyofikiria.
Uzuri Simba kikosi, tuna kikosi kipana. Tuna kikosi kipana mno.
Kimetanukaje?
Yaani nakwambiaje, kutokana na usajili wetu wa msimu huu tumejiandaa vizuri kucheza na timu yoyote ambayo inakuja na mchezo tofauti tofauti. Ukitaka kutuchezea mchezo wa juu, tutacheza mchezo wa juu. Ukitaka tuchezee pasi za chini, ndio nyumbani. Ukitaka tuchezee mipira sijui ya kukimbizana, tukimbizane tufunge, sisi tuko vizuri. Kwa hiyo Simba ya safari hii tuna fulu mkoko, tuna cabinet ya kutosha. Kwa hiyo sina shaka na kikosi changu. Hao walioangukia kwetu sisi tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana, kwa sababu Simba kwa kweli tuna uwezo mkubwa wa kupambana na Waarabu hususani na mtu yoyote ambaye amejichanganya akaangukia kwetu.
Kinyago, kikosi chenu cha Simba kimesheheni makontena mapya, lakini makontena hayo hayana uzoefu haswa na michuano ya kimataifa. Mmepangwa sasa huko, unahisi wao watakuwa na ile morali zaidi ya kupambania klabu kwa sababu michuano ya kimataifa kwao wengi wao hawana uzoefu nayo?
Bila shaka nashukuru kwa swali zuri. Simba kama Simba kwa kweli usajili wetu mpya wa sasa, wachezaji wengi hawajapata mafanikio makubwa, pia kutokana na umri wao bado mdogo, ndo kwanza wanatoka chini wanaenda juu. Kwa hiyo cabinet ya Simba wametafuta wachezaji wazuri ambao wana njaa, wana mahaba ya kupata mafanikio. Msimu uliopita tulikuwa tuna supermarket wengi ambao walikuwa na uzoefu mkubwa kwenye, wengi wameingia ligi ya mabingwa robo finali takriban mara 5 mfululizo. Kwa hiyo walikuwa hawana njaa sana na mafanikio. Lakini sasa viongozi wa Simba wameamua wakatafute wachezaji ambao umri mdogo, wana uwezo wa kupambana yani game yoyote wanaweza kwenda nayo, kama kufukuzana, kukimbizana, mipira yote ya hatari ya taratibu wanaweza. Kwa sababu wachezaji waliokuwa tumeshawaacha wengi umri wao ulikuwa mkubwa kweli, watu walikuwa wanafika hadi miaka 47, wengine wana miaka 30 na kitu, ina maana walishaanza kuchoka. Msimu huu wasingetusaidia. Kwa hiyo nawapongeza viongozi wa Simba kwa kunisajilia wachezaji wazuri ambao tunaamini, kama mimi Kinyago Tabata naamini watatusaidia Simba. Bila shaka wapenda mpira kwa ujumla wa Tanzania, wana Simba, tuwaamini kwanza wachezaji wetu. Tunaamini kabisa kila mtu msimu huu ataenjoy na Simba yake. Kwenye shirikisho tutapita, yani tutapita. Hawa ambao wamejichanganya, sisi kama Simba kwanza tuna uzoefu mkubwa wa kucheza na Waarabu. Tulishacheza na Al Ahly, mkongwe huyo ambaye mwenye mataji yake ya ligi ya mabingwa. Tumeshacheza naye na yeye anaijua Simba vizuri. Tumeshacheza na Wydad, Mwarabu huyo. Huyo sio mweusi kama Kinyago, huyo ni Mwarabu. Na tumeshacheza na Wydad Casablanca na Raja Casablanca. Kwa hiyo tuna Raja Casablanca, tuna Wydad, tuna Al Ahly. Wote Waarabu wao wa moto sana, hao ndio role model ya Afrika. Mpira wa haraka, mpira wa mbinu nyingi, wa ujanja ujanja, wao ndio wanauweza. Kwa hiyo Simba sisi tumeshacheza na Waarabu wakubwa. Kwa hiyo hawa ambao wamejichanganya kuangukia kwetu Simba, bila shaka mimi Kinyago Tabata na asilimia kubwa sana za kuwakimbiza. Tunawatoa surprise ambayo tutawaonyesha. Tutasubiri tukisikia bwana tarehe fulani wanakuja, tunaenda Terminal 3 kuwapokea, kwa sababu Simba tuna maandalizi makubwa sana ya shirikisho, na pia tuna maandalizi makubwa sana tukiwa tuna njaa, tuna shida ya mataji fulani. Kwa kweli hatuko vizuri.
Kuna maneno mengi na kelele nyingi zinaongelewa kuhusu Musa Pimpin Kamara, ni goalkeeper wa Simba Sports Club, pia hajawahi shiriki katika ligi ya mabingwa. Let's say ni mechi yake ya kwanza na ni timu yake ya kwanza kushiriki katika ligi ya mabingwa. Wewe hii unaionaje? Ataweza akatoboa kweli?
Bila shaka Kamara anatoboa. Kamara ni mchezaji mmoja hatari sana, hususani kuna watu wameanza kumbeza kwa hapa juzi kwamba amefungiwa magoli ya mbali, lakini mimi nawashangaa. Upande wa pili sisi hapa wenyewe, timu ya upande wa pili nyuma mwiko hawa Yanga Afrika, golikipa walishaifungiwa goli la mbali toka mwanzo wa goli mpaka mwisho. Mtu katesti tu kupiga akajua amepiga nje, kumbe alilenga goli, mpira ukaingia kambani. Ina maana ni changamoto ya golikipa ambayo ni ndogo, ambayo ni ya kawaida, na kufungwa. Hakuna duniani, hakuna timu ambayo inafungwa ambayo haifungwi, hakuna. Au Man City wenyewe wa moto sana lakini wanasuluhu. Man City wa moto sana lakini wanafungwa. Simba sisi nani? Kwa hiyo game iliyoisha ya Coastal Union na Simba ile ilikuwa ni game plan tu.
Watu wasije wakajichanganya wakaingia 18 wakajua kabisa Simba hii ya mchekea mchekea. Simba sio ya mchekea mchekea. Wana Simba hatuna changamoto yoyote, tuko vizuri, tumeshikamana mikono kama uongozi wetu walivyosema kwamba wote Simba tuwe jambo letu moja. Mwenye akiona mtu ana shida akakaa, tunamweka pembeni. Wote tumeshikamana mikono, hakuna mtu mwenye changamoto hapa na pale. Jambo letu moja, tunatoka chini tunaenda juu. Yeyote ambaye anakutana na Simba safari hii tunamtoa. Huyu hawa Waarabu ambao wamejichanganya. Sisi Simba hatuna wasiwasi, tunaamini kabisa tunawatoa mapema, na tena sio kwa goli moja. Goli za kutosha. Mama Samia Suluhu Hassan zile zawadi ambazo anatoa aongeze zawadi tena, andae za kutosha. Sasa kila mtu unayekutana naye atakula goli kuanzia 3 kwenda mbele bila shida. Sio goli tatu tu, na mpira mkubwa, mpira mzuri, mpira wa kwenye kideo. Magoli yote yanayofungwa sio ya mchekea, magoli kweli kweli, magoli ya kideoni. Kwa hiyo Watanzania wapenda mpira kwa ujumla wajiandae kupata matunda kutoka Simba Sports. Naam.
Sawa, Kinyago, kwa namna ambavyo unaitazama Simba yako kwa sasa na jinsi makundi yalivyo, hatimaye mmempata timu kutoka Angola ambayo iliwatoa Coastal Union Bravos. Coastal Union ametoa sare na nyinyi, pengine ni wakati wenyewe kuonyesha kama mnawalipia kisasi.
Nashukuru sana kwa swali zuri. Coastal Union kwa kweli, kwanza Coastal Union kule alijichanganya. Sisi nadhani tuliona kabisa wengi waliojichanganya kwenye ligi ya mabingwa kwenye shirikisho kama ulivyoona Coastal Union, Azam kule kwenye ligi ya mabingwa mapema kabisa wamekimbizwa. Lakini Simba hii sisi kwanza tunaenda kuwalipia kisasi. Kama walifungwa goli nyingi tu za kutosha, sijui ngapi, 3 4 sijui zikuwa. Sasa Simba sisi tunaenda kuwalipia kisasi wale Waarabu. Sisi bwana tunacheza na mtu yoyote. Kwa hiyo Coast kama Coast tumetoa naye sare juzi, lakini yule mchezo ambaye alicheza na ligi ya shirikisho sisi tunaenda kumlipia kisasi. Hatuna wasiwasi. Wa Tanzania waamini Simba, waiamini Simba kwa ujumla, watu wakiamini kikosi chao, waamini viongozi, tutaenda kufanya balaa kwenye shirikisho safari hii, tutaenda kufanya balaa kama serikali walivyokuwa, hususani kauli ya Rais John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, alisema Simba nawapa kipaumbele, mje mletee kombe lolote hapa Benjamin Mkapa tulipokee. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya Rais John Pombe Magufuli tutamletea Mama Samia. Tunaahidi wana Simba, uwezo huo upo. Ni changamoto ndogo ndogo ambazo tulipitia hapa katikati, lakini zote tumefuta. Naamini kabisa tutakuja kuleta ili kikombe cha shirikisho, tutakichukua, hakuna kutuzuia. Tushindwe sisi tu, huyu Mwarabu sisi mapema tu. Wote ambao wamejichanganya kudondokea kwetu tunawatoa.
Bwana Kinyago, kuelekea dabi ya Kariakoo, unaionaje Simba yako? Je, ipo tayari kuivaa Yanga au kikosi chako unakionaje wewe?
Nashukuru sana kuelekea dabi tarehe 19. Sisi nadhani sisi ndio wenyeji. Sisi ndio wenyeji, sisi ndio wenye jambo letu. Hatuna wasiwasi kuelekea dabi, tumejiandaa vizuri. Wapo watu walioona kutokana sisi tumesare na Coastal Union, kumbe wasijue ni mpira wa miguu, mpira wa miguu ndio uheshimiwe. Kuna makosa madogo ambayo tumeyaona.
Ila semaji lao ndo alisema hamtoweza mkafuzu au mkashinda mechi tano za mbele za kwanza.
Alisema, nadhani ile kauli yake imemsaidia yeye au kweli imemsaidia, amezidi kuonekana yeye kama kwa sababu hata msimu ulioisha pia alikuwa na kauli zake za hapa na pale zilimsaidia. Lakini naweza nikasema kweli sisi tumechukua pointi moja kwa Coast, tumedondosha alama 2, lakini tunaamini yeye anakuja kudondosha alama 3 kwetu. Sasa tutaona sisi tulidondosha alama 1, alama 2 kwa Coastal Union, tukambulia alama 1, na yeye ambaye anaenda kuangusha alama 3 zote kwetu na magoli ya kutosha, nani ataonekana yuko juu zaidi? Kwa hiyo sisi tunaamini tuna huyu Yanga huyu. Kwanza tunaomba atumie lango kubwa, atumie lango kubwa kuingia Benjamin Mkapa pale Lupaso pale mapema kabisa ameisha. Na waomba Watanzania wapenda mpira hususan wana Simba tuhakikishe mmeanza kuandaa pesa za tiketi. Tarehe 19 sio mbali, kesho kutwa tu hapo. Mkiona hamasa tumeanza mtaa kwa mtaa, nia na mazumuni tuwasogelee mashabiki wetu, tuwaletee huduma ya ukata tiketi. Kateni tiketi mapema. Msisubiri kutapeliwa, msisubiri muda wa lala salama eti unakuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 19 muda wa saa 7 saa 8 unatafuta tiketi. Tiketi ya 7,000 utakuja kuuzi, utakuja utaichanganya utanunua hata 20,000 kwa sababu ni game yetu Simba. Sisi Simba kwenye majambo yetu hatuna jambo dogo. Tunaamini tutajaa sana.
Hao Yanga hao sidhani kama watafika 200 kwenye uwanja, jinsi walivyokuwa waoga na kikosi hiki cha Simba, hiki cha kikosi cha Simba cha kina Ateba, mimi nakwambiaje, wakizidi sana 200 kuja Benjamin Mkapa.
Mechi iliyoisha mlipigwa 5 na Young Africans na alikuwa Chama kwenye kikosi chenu, na sasa Chama yupo Young Africans, ana Chama, ana Maxi, ana Pacome. Na nyewe huku mna Ateba, mna Ahoua. Je, hapo hivyo mnaweza mkatoboa mbele ya Chama au mbele ya Max?
Bila shida tunatoboa. Kwa mfano msimu ulio mechi iliyocheza na Yanga hapo juzi juzi walitufunga goli moja, lakini ukiangalia kuanzia dakika za 22 mpaka 37 huko sisi tulikuwa tuliwasearch kweli kweli hadi wakawa wamechoka. Yaani walikuwa hoi kabisa, tukaona tayari Simba sisi ilikuwa kazi ndogo tu ya kwenda kufanya kufunga tu magoli. Tungefunga hata magoli 4, lakini kikosi cha Simba kwa sababu bado wachezaji walikuwa hawajajuana na tulikuwa bado tunazidi kujitafuta kwa ile awamu, kwa sababu wengi walikuwa wageni. Kwa hiyo tulikosa kosa kuwafunga na wao wakatumia uzoefu wakatuadhibu goli moja, lakini walilipata kwa shida. Na bila Boka waliomweka Boka. Boka kweli mchezaji mzuri, mchezaji wa hatari. Bila Boka sisi tulikuwa tunawakaanga. Ufundi wa Boka, uzoefu wake na kikosi chake cha Yanga ndio wakaweza kutuadhibu ile goli moja, lakini tulikuwa tuna uwezo mkubwa kabisa wa kuadhibu. Lakini kwa safari hii tarehe 19 Kinyago Tabata anasema Watanzania waje kwa wingi na waomba kwa wingi. Pesa zenu za yani wekeni kama siku ya mtoko. Bila shida tunachukua point 3 kwa Yanga na goli za kutosha. Nikisema goli za kutosha kuanzia goli 2 kwenda juu. Sina wasiwasi tutashinda.
Kwa kumalizia, wito wako kwa mashabiki wa Simba Sports kuelekea ligi, kuelekea kufuzu katika hatua ya finali na robo finali na kuelekea katika dabi.
Mimi niwapongeze mashabiki kwa sababu mashabiki wa Simba wanaipenda sana timu yao, wanaipenda sana. Hususan leo kwenye hii draw wengi sana wamefuatilia.